Kwa mpigo tena zaidi, tumekwambia kwamba kama kawaida mida kama hii huwa ni bunge la maisha, lakini leo kidogo there's a plot twist. Tutakuwa tunazama upande wa pili kubonga na kijana anaitwa Bwana Collins hapa, na hali ambayo ako nayo inaitwa hypospadias. Tumekwambia kwamba ni hali ambapo mtoto wa kivulana hususan huzaliwa na tundu la mkojo ambao ukipenda urethra ikiwa sehemu ya chini ya uume badala ya kuwa kwenye ncha. Tutakuwa tunaangalia bwana inakuwa namna gani. Bwana Collins yuko ndani ya studio, na bila kupoteza wakati tutakuwa tunazama pale ndani. Kumbuka bwana, nambari zetu ni zile zile 0719012700. Ukiwa na neno la kumtia moyo itakuwa inapendeza zaidi. Asubuhi ya leo ni kutafuta suluhisho la kuhakikisha kwamba Bwana Collins kijana mdogo amepata suluhisho. Good morning, Collins.
Good morning.
Inakuwa namna gani asubuhi ya leo?
Niko poa.
Uko freshi?
Yeah.
Nakuona uko poa bwana eh. Bila kupoteza wakati, Kolo, labda umetoka wapi, umezaliwa mwaka gani, labda kama ungependa kutueleza, na hii condition ambao Wakenya wengi kufikia sasa wanajiuliza maswali ni gani, ilikuwa vipi, ilianza vipi jamani?
So kwa majina ni Collins Kipngetich. Natoka katika kaunti la Kericho.
Ndio.
But nasoma huko Thika.
All right.
Yeah, I'm 24. So nilizaliwa na shida inaitwa hypospadias.
All right.
Hii ni shida ambapo like the urethra haiko formed vizuri. Na pia the tip it's not at the place penye inafaa kuwa.
Okay.
Yangu ilikuwa karibu na scrotum. Hapo ndio nilikuwa nikikojoa nayo huku chini. Na nilikuwa na curved penis. Haikuwa straight. So nilifanyiwa the first surgery at the age of 1.
All right.
And several reconstructive surgeries, 7 surgeries. The last one ilikuwa 2014. That is after hiyo sasa ni hypospadias kucorrectiwa.
Ndio.
Walete the tip ikuje penye inafaa kuwa na kuilainisha pia njia ya mkojo.
Ndio.
So shida ilianza 2016 ambapo nilianza kudevelop complications. You remember kila time ni urethra wamekuwa wakifanya surgery.
Ndio.
So you can imagine urethra, it's something that is very delicate and Inafaa kuwa na fine tissues.
Very true.
So nikaanza kupata blockage, siwezi kojoa vizuri na recurrent UTI. Nikafanyiwa kitu inaitwa DVIU. Hii ni surgery ya kufungua njia ya mkojo.
Kwa hiyo unasema huo ugonjwa ilileta complications zingine pia.
Zingine. So hii scope wanaingiza, then kuna kitu inaitwa laser wanatumia kufungua nayo hiyo njia. So they did that surgery 2016, but it wasn't successful. Ikabidi wamekuja kufanya an open surgery inaitwa urethroplasty. At least ilinisaidia kidogo, but after a few months ikaanza tena kufungana, singeweza kukojoa vizuri. Ikabidi tena wamerudia ile surgery ya kutumia scope. At least hiyo ilinisaidia, nikakaa 2017, though bado nilikuwa nikistruggle. 2018 ikaanza kuwa complicated tena, complications mingi mingi. Nikarudi tena theater, story na scope tena haikuwa successful. Ikabidi tena nimefunguliwa. That was 2018. Nikakaa 2019 around June, Ikaanza tena the same issues.
Ndio.
So unapata like siwezi kojoa, napatikana na infections, nikafanyiwa surgery. And remember ni the urethra ndio inafanywa surgery kila time. Ikanisaidia around 2020 December ikaanza sasa kuwa nikapata total blockage.
Alright.
Nikarudi hospitali and what they had to do ni kufungua urethra, then wanai expose for 6 months. So from the scrotum to the tip ilikuwa imeachwa wazi. Sasa hiyo time ndio nilianza kukojoa na huku chini.
Kwa hivyo unasema huo wakati ambapo ulipokuwa unapitia hii miitaje misororo ya upasuaji, ulikuwa unatumia hiyo tube ama ilikuwa ni vipi? Maisha yako yalikuwa ni vipi?
Okay.
Yeah.
Wakifanya surgery unakaa na hiyo tube for a month. Then at least wanasemaga for the recovery unakaa nayo for maybe 3 to 1 month.
Yeah.
So after hiyo 1 month inatolewa, yes, nitakojoa vizuri.
Ndio.
But hiyo pressure ya mkojo inaanza kupunguzika, inaanza Kustrain, naanza kustrain.
Mm.
So tena ina strain na strain hadi inabidi nimerudi kufanyiwa surgery.
Maumivu yanakuwa vipi hapo labda katika process yoyote? Mm.
Maumivu iko uchungu sana. Kukojoa unasikia una like una strain.
Mm.
Then pia unajua the more una push mkojo, the more unajiumiza.
Mm.
Yeah.
So maisha yako labda yamezuilika vipi yale ya kawaida? Maana kiangalia bado ni kijana mdogo na imani ya kwamba bado masomo unayapiga.
Ndio.
Je, kuna changamoto ambazo unazozipitia labda wewe mwenyewe na maisha yako kibinafsi, watu ambao wako around you? Mm.
Yeah, kuna changamoto mingi 'cause you can imagine every year nimekuwa nikifanyiwa surgery at the same place.
Mm.
'Cause kila time unashindwa kukojoa. Pia like dignity yako inaenda chini 'cause inafika point yenyewe huwezi kojoa, sometimes you have to squat.
Yeah.
Na the more una squat, sasa unajua we are men.
Mm.
Watu wengine wanakuona, wengine wanaongea vibaya, stigmatization.
Yeah.
Then pia ku lose that self esteem as a man, 'cause sasa you can imagine kila time una uko hospitali, you are going through the same issues, haijawahi pona.
Yeah.
Sometimes you feel like you're not worthy, you're not worthy as a man.
Yeah. Mm.
Yeah.
Monica, karibu ndani ya studio.
Yes.
Monica ni dada yake Collins na ameambatana naye hapa ndani ya studio. Najua labda umekuwa ukimlea Collins, umekuwa ukimwangalia wakati huu mgumu kama dada yake.
Yes.
Imekupiga vipi ama ni changamoto gani ambazo unazozipitia kuhakikisha kwamba Collins kila siku anapata maisha ya sawa, asijione ni kama ana upungufu wowote vile?
Ya Collins, changamoto zenye ziko ni unapata wakati yenye anaumwa, yani hata huwezi kaa hapo, ya juu hata wewe mwenyewe una feel yani your pain, so anapitia a lot.
Mm. Yeah. Mm.
Then pia hata dawa kama anatumia hazimsaidii.
Mm.
Yeah.
Unasema painkiller zile hazimsaidii.
Yes, hazimsaidii.
Na labda vile katika matibabu mmeenda hospitali na mmejaribu kuongea na madaktari kuambia labda kama kuna permanent solution. Je, kuna permanent solution, kuna matumaini ambayo daktari labda amesema?
Ya matumaini iko, lakini huko amefanywa 19 surgeries.
Mm. Kufikia sasa amefanyiwa 19 surgeries.
Yes. Yes.
Wow.
Yeah, na anafaa afanyiwe 2 surgeries. Inahitajika 1.7. Yeah, so nyumbani hakuna chochote.
Mm.
Yeah, so tuna try kila kona.
So kufika saa hii tume nyumbani pale tume exhaust kila kitu, maana yake 19 surgeries.
Kila kitu, shamba zote zimeuzwa. Yeah, so imebaki.
Shu umeuza paka shamba.
Yes.
Wow. Dakika 38 ndani ya saa 2. Asubuhi ya leo unasikiza story ya Collins ukiwa pale nje. Anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni dada yako, anaweza kuwa ni mtu wako wa karibu. Lakini tusingoje mpaka ikufikie ndio usikie ule uzito. Kokote uliko asubuhi ya leo, kama unasikia sauti hii, tuko naye Collins, tuko naye Monica hapa ambaye anajaribu vote vile kuhakikisha kwamba Collins amesimama wima. Collins mwenyewe anasema kwamba kama mwanaume pia yeye anampatia changamoto, na najua kuna wanaume wengi ambao wanasikiza asubuhi ya leo. Tafadhali tutege sikio tupate kusikia pale ambapo tunaweza tukatoa usaidizi wetu, itakuwa inapendeza zaidi. Monica anasema kufikia saa hii mashamba wameuza, bidhaa wameuza, vitu wameuza, mikopo wamechukua kuhakikisha kwamba Collins anapata matibabu, anapata hela ya upasuaji. Kufikia sasa, amini usiamini, wamefanya upasuaji zaidi ya 19, kufika zaidi ya 19, sio?
Yes.
Na wanasema kwamba bado mbili mbeleni na zote zitahitaji hela. Asubuhi ya leo tunaomba ya kwamba kama unasikia sauti hii na Collins yuko ndani ya studio, vyovyote vile utaweza kusaidia, tafadhali kufikia sasa tusaidie tafadhali. Tunapoendelea na interview hii, labda kuna namba yoyote ile, maanake kuna baadhi ya Wakenya ambao wanauliza, jamani, ni wapi ambapo tunaweza tukarusha kile ambacho tuko nacho kusimama na Collins hapa apate matibabu. Kuna namba labda Collins tunaweza tukaiweka hewani pale kwa niaba ya wale ambao wanataka kusaidia, tafadhali.
Okay, M-Pesa number ni 0713 745 193.
13 745 193. Nambari hii nitakuwa naipeperusha hewani tunapoendelea na mahojiano haya. Nambari ni 0713 64 51 93.
Thank you so much. Thank you so much kwa Wakenya ambao wanashughulika pale. Thank you so much. Tuendelee tunapofanya mahojiano haya. Kumbuka nambari ya kusimama na Collins. Collins anayepitia shida ya kiafya pale, anasema ya kwamba bwana inabidi ajisaidie kupitia tubu maalum mkojo pale, na kufikia sasa amepitia zaidi ya operesheni 19. Dadake Monica anasema ya kwamba jamani, tume exhaust kila kitu, lakini Monica anasema hatakubali ndugu yake asimame peke yake. Operesheni ni mbili zimesalia. Madaktari wanasema kwamba there is hope ya kwamba bwana Collins atakuwa sawa, lakini tunaomba usaidizi wako. Nambari ni kama ifuatayo: 07, tafadhali Collins naomba urudie, 07
0713 745 193.
13 745 193, 07 13 64 51 93.
Ngoja irudie vizuri yeye mwenyewe. Nadhani unaisoma tofauti, anaisoma tofauti.
Ya, Kolo bado labda
Kumradhi.
0713 745 193.
745.
Ati labda kwa Kiingereza, mimi kwa Kiswahili kina sound tofauti.
Yes.
Kolo, labda niulize kufikia sasa, labda madaktari wamesema hii operation ambayo hizi operation mbili ambazo zimebakia zitafanyiwa Kenya, zitafanyiwa vipi, na labda marekebisho yake kufikia sasa ni stage gani kuhakikisha kwamba Kolo umerudi sawa?
Okay, nafaa kwenda matibabu India, kufanyiwa urethral reconstruction wakitumia ngozi ya ndani ya mdomo.
Ndio. Okay.
So wana harvest ngozi ya ndani ya mdomo then wa reconstruct nayo urethra. Cause nilifanyiwa some scans inaonyesha kuwa kuna too much fibrosis kwa urethra. Hiyo ndio maana like imekuwa ikicause hiyo blockage, na pia ni the reason mbona saizi siwezi kojoa, cause sahii natumia mipira yenye niliekwa directly to the bladder.
All right.
So hizo surgeries zinafanyiwa mbili and it's promising cause actually sijawahi fanyiwa graft surgery, na venye nilifanya consultation nikaambiwa that is the best way ya kutengeneza urethra heal.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo unasema kwamba matibabu yanafanywa India, ni grafting, let's say ni grafting pale, ngozi inatolewa sehemu moja na kuna matumaini makubwa pale.
Ndio.
Na kufikia sasa Monica, labda kuna juhudi zozote ambazo labda mmejaribu kuhakikisha kwamba mmefanikisha haya mambo, ama imekuwa ni vile unavyosema, jamani, ukipata unajaribu kufanya kazi moja mbili tatu, ama unauza hichi na pale? Changamoto imekuwa ni gani, labda kwa wale wa Kenya ambao wanasikia asubuhi ya leo na wanataka kumsaidia Kolo hapa?
Ya, changamoto zenye tuko nazo ni kuraise hiyo pesa.
Ndio.
Ya, lakini so far so good. Tuli approach Kameme TV. Ya, so hatuko zero. Tunaweza sema Mungu anasaidia.
Okay. Usijali, na hapa sisi tuna imani ya kwamba wasikilizaji wa Redio Maisha pia hawatatuangusha na watakuwa wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba Collins asubuhi ya leo anatoka hapa akiwa saa akiwa na matumaini.
Yes.
Tunarudia tena nambari 0713745193, 0713745193. Kusimama na Kolo asubuhi ya leo, tafadhali simama na Kolo na itakuwa inapendeza. Asubuhi ya leo bado tuko na Kolo asubuhi ya leo kuangalia masuala yote ya ugonjwa huu ambao kidogo umekuwa ni changamoto kwa kijana huyu Kolo. Kwa wale ambao wanasikia asubuhi ya leo wanauliza Kolo labda ana miaka mingapi hivi jamani?
I'm 24.
You're 24. You're 24 sasa hivi unafaa kuwa bwana, labda unapiga kambumbu pahali, unatembea na mabeste, unafanya nini ile, lakini unasema kufikia sasa imekuinhibit, yani inakuwa ni ngumu kufanya shughuli kama hizo.
Ndio.
Ndio. Labda tuweke imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba utapata uponyaji.
Ndio.
Labda ni vitu gani ambavyo umetamani kufanya kwa huo muda wote ambao umekuwa mgonjwa? Maana ukiangalia miaka 24 ni miaka ambayo ni kijana ambaye anaanza kujitafuta, anaanza kujitengenezea maisha. Hivi leo Mungu hakika baraka zake na uponyaji upatikane. Ni vitu gani ambavyo ungetamani kufanya ama kujishughulisha navyo?
I'm trusting God nimalize shule cause unaona hii pia imekuwa ikinitenga sana 'Cause sometimes unapata uko na mgonjwa, inabidi umedefer.
Ndio.
Kama saizi inafaa kuwa attachment, but because of all these issues imenitenga, sijaweza kufanikisha shule. Ilikuwa nimalize 2023. So unapata like kila time nikiwa shule na kuwa mgonjwa inabidi nimedefer. So naweza taka nipone niweze kumaliza shule, at least nianze kuishi maisha yangu, cause you can imagine almost all my life nimekuwa hospitali.
Yeah.
Naweza sema almost every year nimekuwa nikifanya all these surgeries, and I'm only 24.
Ndio.
Sijaweza kuenjoy ujana wangu, maybe kuengage kwa michezo.
Yeah.
Like imenirudisha nyuma sana. So naweza taka nimalize shule, nianze kupanga maisha yangu.
Yeah. Kwa sababu uli join chuo, uko chuo kikuu?
Yeah.
Kufikia uli join mwaka gani?
Nilijoin 2021.
Nasema mpaka sasa ungekuwa ushamaliza, lakini ni ugonjwa unakurudisha nyuma.
Ndio.
Upande wa pili, labda pale nyumbani nani sana sana anagharamia matibabu? Ni Sister Monica, ni wazazi? Imekuwa maana imekuwa ni mzigo, maana huu si mzigo wa kushikiliwa na mtu mmoja. Ndio.
Ni wazazi. So you can imagine, okay, we used to rely on insurance.
Yeah.
But sasa unapata like kuna time yenye unafanyiwa surgeries mbili kwa mwaka. So hiyo ya kwanza unapata maybe insurance imekulipia half of the money, you have to pay another half. Then unapata pia hawana kazi. So the only solution ilikuwa kupatiana maybe ng'ombe ama kuuza shamba ndo at least hospitali ilipwe. Then unapata hiyo ya pili bado insurance haiwezi kulipia juu already usha exhaust. So pia ukiitisha fundraiser pesa hazikuwa zinajaa. The only option tu ilikuwa kupatiana shamba ndo at least iweze kunilipia hizo surgeries. I remember last year nikifanyiwa my 19th surgery, insurance haikuwa able kunisimamia.
Yeah.
So ile shamba kidogo yenye tulikuwa tumebaki nayo ilibidi tumepatiana ndio niweze kupata matibabu. Lakini sasa after kupata hiyo matibabu sikuweza kupona. So naweza sema like in all these surgeries zenye nimekuwa nikifanywa imekuwa kwa my parents' support. 'Cause hao ndio wamekuwa wakisimama na mimi and hawajai choka kunisaidia.
Yes, sometimes Collins unakaa chini unasema do ni kama bana natatiza. Yeah. Sometimes do you feel like just tired man, like it?
So many times nimekuwa na feelings kama hizo.
Maanake unajua kama mwanaume sometimes sisi tunajua kwamba we are born to be independent, kujisimamia, lakini sasa ukiangalia Sister Monica lazima awe pale kusaidia. Maana kufikia sasa navyojua ni kwamba labda uko na kibofu labda kufikia sasa, si ndio? Kwa hivyo lazima awe ako pale na kusaidia kuchange nini na nini. Inafikanga wakati jambo labda una feel ya kwamba nimechoka jamani, mambo gani jamani?
Yeah, imefika point kama hiyo 'cause you can imagine leo uko hospitali, unaenda una nurse kidonda, the moment kidonda pia inapona, instead ya kudhani like ushapona, unapata uko na complications zingine.
Yeah.
So unapata inakudrain sana emotionally 'cause you are asking yourself questions, why me? And sometimes it's so painful. As you're speaking right now, sikulala usiku 'cause of the pain.
Yeah.
Na unajiuliza maswali, mbona inanihappenia? Na sometimes you tend to give up, but nashukuru Mungu juu amekuwa faithful. Amekuwa akinipatia strength as much as I feel like giving up. Huwa natazama penye nimetoka, like I fought so many battles.
Yeah.
Sasa saizi sina reason any ya ku give up, because I know hata saizi 'cause naenda for matibabu, I'm really trusting God that this is going to be my last surgery.
Yeah.
That is the reason niko na hope and I'll continue fighting, 'cause najua hapo mbele itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Itakuwa sawa Kolo.
Inshallah, amina. Ni pia maombi yetu.
Yeah.
Historia yake kijana mdogo Collins Kipngetich.
Ndio, ndio.
Miaka 24. Unasema hali ambayo alizaliwa nayo inaitwaje?
Inaitwa hypo, kizungu hichi jamani, lakini tutakijaribu hivyo hivyo. Hypospadia, sio?
Hypospadias.
Kizungu.
Yes, umesikia story yake.
Lakini kwa Kiswahili pale inasema kwamba ni yale ambapo mtoto mvulana huzaliwa na tundu la mkojo ikiwa sehemu ya chini ya ume badala ya kuwa kwenye ncha. Ndio.
Yaani tuko naye studioni sasa hivi Collins, unavyosikia na hata ukimwangalia unapata ile taswira ya maumivu ama ule uchungu ambao anaopitia.
Yeah.
Amesema ameenda kwenye surgery ngapi?
19.
19.
Can imagine.
Sehemu moja, ukumbuke hii.
Ndio.
Sehemu moja.
Ndio.
Sasa hivi kuna surgery mbili zilizo mbele yake ambazo ndio zina matumaini kwamba zitamregesha hali yake ya kawaida, hali ya maisha.
Ndio.
Zinafaa kufanyika India kama sijakosea.
Ndio.
Gharama zake milioni 1.7.
Ndio.
1.7 million.
Ndio.
Familia kutoka alipozaliwa mpaka sasa. Umesikia story, ni ng'ombe, ni shamba, ni nini, vote Vimejaribu kuuzwa angalau tu.
Shamba, nyumba, madeni, ndio. Ndio. Kijana
Sasa hivi amefika hapa ndani ya radio, zaidi ya radio.
Ndio.
Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Kuomba angalau msaada wako pia wewe Mkenya.
Ndio.
Kumsukuma tu aweze kupata ile ama hizi fedha za kumfanyia hii surgery yake mbili za mwisho.
Ndio.
Ambazo tuna imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba jamani, hizi ndio takuwa za mwisho, na hope yetu kwamba atakuwa sawa kijana wetu Collins.
Amen.
Nambari yake ameipeana.
Ndio.
Tafadhali. Kile kidogo tunasema tu jamani, ni bandu bandu tunamaliza gogo.
Yeah.
Namba yake ameitoa, ameisoma hapa. Taisoma tena mimi pia kuirudia.
Tafadhali isome tena kaka.
0713 745 193.
Ndio. Yeah.
Yes, tunajulikana wa Kenya sisi kwa kusaidiana, kwa kushikana, kwa kusukumana.
Kweli. Ndio. Ndio.
Haya ni masuala ya maradhi.
Ndio.
Hajapenda na kuna mwenye anapenda wala.
Kweli.
Lakini kwa sababu yamempata, yamemfika, imebidi sisi kama kuna chochote cha kuweza kumsaidia.
Ndio.
Nambari ndio hii tafadhali. Naomba kwa moyo mkunjufu 0713 745 193.
Ndio.
Inaweza kuwa hatuna yale malaki, hatuna hayo mamilioni kwa pamoja, lakini tukiwa watu 1000 tukishikana mbili mbili, mia mia, hamsini hamsini, chochote kile, tusimame na ndugu yetu Collins leo. Leo yani bunge la maisha tumelipiga stop.
Ndio.
Tusimame na ndugu yetu Collins. Tusimame na kijana Collins miaka 24. Kama mtoto wako, kama kaka yako, kama ndugu yako.
Ndio.
Huyu wako college, anaendelea na masomo yake. Amekuwa nikisoma miaka yote hiyo, yani na hali ndio hivyo. Umeisikia story mwenyewe. Sitaki kurudia hata chembe kidogo. Sitaki kurudia hata mahali padogo. Lakini tutasema tusimame naye.
Ndio.
Tairudia tena mara nyingine nambari.
Some baba.
0713 745 193.
Ndio.
0713 745 193. Na kila ambacho labda tutaweza kusukuma, Mungu awabariki na arudishe maradufu mahali itakuwa kimetoka.
Amen. Asubuhi ya leo nambari ndio imetolewa hewani pale. It's a medical appeal kwa kijana mdogo Collins Kipngetich, anaomba msaada wa kuhakikisha kwamba hizi operation mbili zilizosalia, matumaini ya kwamba ndio zitakuwa ni operation za mwisho za kumfanya Collins arudi sawa sawa sambamba.
You are very strong by the way bro.
Very true.
Thank you.
Very strong yani.
Yeah.
Very strong yani.
Yeah.
Yani mimi najaribu kuimagine 19 times.
19, yeah. Same place. Cha tusikie kuna baadhi ya Kenya wanataka kupaza sauti. Hello, good morning. Hello.
Good morning.
Salama baba.
Yeah, ni Ryan Kili kutoka Kitale.
Yes.
Yeah, ningependa kusalimia na kupongeza kipindi.
Tuko mbele pamoja ndugu yangu kwa sasa hivi, yani nadhani inabidi ni tusimame na Collins.
Yeah.
Kupongezana kipindi tunashukuru pia.
Yeah.
Lakini nadhani sio muda mwafaka pia. Right now nguvu nyingi tuziweke kwa kaka yetu mdogo.
Ndio. Na kama uko na nguvu ya kupiga, uko na nguvu pia ya kusaidia.
Labda kuna watu ambao labda wanakuwa na msaada wa kiaina tofauti.
Ndio.
Nambari zetu zipo, email yetu ipo pale.
Ndio.
Unaweza pia kufika ofisini kwetu, ukiwasiliana nasi pia tutakuwa tumeweza kufika kwake Collins pia.
Vile vile tunakukumbusha kwamba kama ni kumvutia Collins na labda una msaada mbadala ambao unaweza ukampiga jeki pale kupata matibabu, tunarudia nambari yake ni 0713745193. Today it's all about Collins. Bonga na Collins pale, msaada wako rusha pale ndani. Collins upande wa pili labda ndio sugar.
Mimi na imani sana na namwambia tu ndugu yangu mdogo wangu Collins, hii itapatikana kama hiyo safari yote imekuwa mpaka mahali tumefika.
Ndio. Yeah.
Hata hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itapatikana na itafanyika na itakuwa successful. Na utarudi katika hali yako ya kawaida.
Amin.
Amen.
Amina. Nambari isome tena kabla tuendelee.
0713745193. Tafadhali simama na Collins. Collins, labda muda unavyoyoyoma pale, kwa wale wa Kenya ambao wanakusikiza kwa ujumla na mtu ambaye anapitia changamoto kama hiyo yako, labda ungependa kuwaelezea nini ama kuwaambia vipi? Kwa wale wa Kenya ambao kuna mtu ambaye anapitia changamoto kama hii ama kuna mtu ambaye anapitia changamoto kama hiyo yako, asubuhi ya leo unaweza kumwambia vipi?
Despite of the pain that you are having,
Yeah.
siwezi jua ni safari gani unapitia, but keep on trusting in God, because I myself is a testimony. Na God amekuwa faithful. Kama ingekuwa Mungu singekuwa hapa.
Yeah.
He has been faithful, amekuwa akinitia nguvu. So naweza kuambia pia msikilizaji, siwezi jua changamoto ile yenye unapitia, lakini just keep on trusting in God. And wanasemaga in the end of every tunnel there is light.
Amen.
As much as you are fighting, hapo mbele iko sawa.
Bwa Monica, labda kuna kitu ungetaka kumwambia Collins wakati huu mgumu, labda kumtia moyo pamoja na wale wasikilizaji wetu ambao wanasikiza asubuhi ya leo.
Yeah. Yeah, chenye naweza mwambia ni ajue Mungu wako. Yeah, na kila kitu iko na sababu yake. Yeah, so naamini Mungu atafanya miujiza yake.
Amin.
Yeah.
Naambia kutoka kwako Monica, kwa Wakenya unawaambiaje sasa hivi
Yeah.
Okay, Wakenya, okay, nasema asante kwa kutupatia sikio, na Mungu azidi kuwabariki, na chochote chenye umetuma Mungu akuzidishie.
wale wanasikiza? Amina.
Yes.
Ndio hivyo story umesikia yake Collins Kimngetich, kijana miaka 24, ako chuoni sasa hivi tunavyoongea,
Ndio. 24 years. Anasema angekuwa shamaliza kama si haya matibabu yake.
ako na hali ambayo amezaliwa nayo.
Ndio.
Hali hii unaisema kwa Kiswahili kwa kifupi ni hali gani?
Hii ni hali ambapo kama mtoto wa kiume ile nafasi yako ya kupitisha mkojo haipo pale inafaa kuwa.
Ndio.
Inafaa kuwa pale katika kichwa, lakini kufikia sasa labda ipo pale chini, ama ukipenda vile Collins alivyoisema kwenye scrotum pale.
Okay.
Inakupatia hitilafu ama shida ya kutoa mkojo kama kawaida.
Ameishi na uchungu miaka yake yote na maumivu.
Ndio.
Sajari 19.
Ndio.
Si kwamba 19 ati zingine ziko kwa mguu, mahali papo hapo.
Ndio.
19 times. Sasa hivi bado si kwamba amefika mwisho, anaambiwa kuna zingine mbili ziende zikafanyike India.
Ndio. Yeah.
Angalau hizo ndo zina matumaini kwamba atarudi hali yake ya sawa.
Ndio.
Lakini miaka hiyo yote ambao wameishi pia kama familia, sidhani sasa hivi wako na chochote ambacho labda wataweza wenyewe kumudu.
Wanasema ameexhaust.
Ni lazima tusimame pamoja.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wamekuja ndani ya Radio Maisha. Tumekuwa hapa Radio Maisha, sisi ni Wakenya, watu wa Radio Maisha tunajulikana pia kwa kusaidia.
Ndio.
Leo ni Collins, kesho hatujui ni nani.
Ndio.
Tusimame na Collins. Nambari mimi nitaisisitiza, nitairudia tena.
Ndio.
0713 745 193. Chochote kile ambacho utaweza kusimama na ndugu na kaka yetu mdogo. Mungu akubariki.
Amen. Collins, Monica, shukran sana kuja studio zetu. Tuna imani ya kwamba baada ya siku ya leo kutatoka suluhisho.
Asante.
Ndio.
Asante.
Tuko mbele pamoja.